Asante kwa ambaye ameendelea kuwa nasi mpaka muda huu. Mimi naitwa Lucky Bad and this is Alobo Vibes TV, Leo Entertainment. Iweke mikononi mwako uende kuburudika nasi pamoja. Asante kwa ambaye umesubscribe, lakini kwa ambaye hujafanya hivyo basi hakikisha umefanya ili kupata zote news, zote interviews, zote burudani kutokea hapa. Huku tuna enjoy, huku tuna vibika na wane na kwaje.
Shwari.
Poa.
Poa.
Vipi harakati?
Ziko poa.
Vipi usafiri wetu uko wapi?
Safiri tushaingia harusi. Yaani mtu nimechukua chombo lakini tairi nimepigwa.
Okay.
Tairi hazijakaza. Kwa sasa hivi kwa fundi zikikaza tu basi. Tuniona sasa hivi ningekuwa juu naendelea tu.
Yes.
Tayari.
Bwana, faida ya my lord imeingia loss. Imekaaje?
Faida haijaingia loss. Nilisema faida ni nyingi. Kwa hiyo ilivyoingia ile moja zingine zikakizi pale, kwa hiyo tairi tu ikiwa vizuri mambo yatakuwa vizuri.
Okay. Vipi muziki unaendeleaje mpaka muda huu?
Muziki uko sawa. Muziki unaenda vizuri. Nafikiri kwa mwezi huu au kwa miezi hapa janja ni mbaya sana.
Sana.
Hatari.
Okay. Hivi ni challenge gani ambazo umepitia kuanzia mwanzo wa muziki wako mpaka muda huu? Ni challenge zipi kubwa ambazo huwezi kuzisahau kwenye maisha yako?
Unajua mimi nichukulie challenge kama changamoto. Changamoto ilikuwa upande wa wazazi. Unajua mimi ni mtoto wa dini. Mi babu yangu mtu wa kanisa sana. Mimi nimelelewa ujombani. Sababu yangu mzaa mama mtu wa kanisa sana. Kwa hiyo mambo ya muziki hatakagi. Hata babangu mambo ya muziki before alikuwa hataki. Sema tu mtoto akitaka kitu fulani, unajua tumsupport huko huko. Hilo ndio changamoto mimi nilikutana nalo kwa familia before ilikuwa nataka mimi nifanye hivi. Lakini sasa hivi naona kidogo kidogo tu anaruhusu. Na ninavyojua mimi akili yangu na kadri ya miaka inavyozidi kwenda watafurahia kipaji changu. Ndio.
Ina maana mpaka muda huu bado Janja Nestor ni mtu ambaye anasumbuliwa na wazazi kuhusiana na kazi anayoifanya?
Sasa hivi asumbuliwi. Yes.
Na vipi, ni changamoto zipi ulizopitia kuwashawishi wazazi kukubali kitu ambacho unakifanya?
Unajua wenyewe walishawishika na watu wengine. Unajua mimi nilikuwa nikifanya kazi, maybe rafiki yake ya mzee, rafiki yake ya mada, kuja ule ni mtoto wako. Mbona mtoto wako ule mkali kwa kuimba. Mimi namkubali na nini. Na ikifika sehemu fulani, ule ndo fulani. Sasa ile nyingine nampatia motion, nampatia faraja. Kumbe watu washamjua kwenye fani yake, acha tu tumwache. Yeah.
Lakini mama ni mmojawapo wa mtu ambaye anakula matunda sana ya Janja Nestor, na unazidi kutuonesha ni jinsi gani wewe na mama yako mnazidi kufurahi. Na shangaa sana ukiniambia jambo kama na hilo kwamba ni watu ambao wana hawasupport muziki wako. Hii imekaaje?
Before mimi nilikwambia ilikuwa before. Sasa hivi ni watu ambao wanalizia mnifanye.
Ududu.
Yaani hamna shida yote ile.
Hivi kwenye banga zote ambazo ushawahi kufanya baba 4, hivi ni wimbo upi ukikumbuka chap chap ushakupa challenge nyingi mpaka ukasema hii hapa hii sitakani sana?
Ilikuwa kumbe kipindi tunafanya J2 Music. Siku ile nienda kuchoma kichwa, ika bleach nini kipindi nasoma. Alafu tena tuko kwenye mitihani kumanina. Sasa ikakuwa siku ya mtihani, siku ya kushuti, tena nimeweka bleach kichwani. Tunashuti asubuhi, mtihani asubuhi, mimi nikaenda kushuti. Na tena na bleach. Sasa kipindi narudi, akuta mzee yupo nyumbani. Niuliza hivi ulifanya mtihani kweli? Nikamwambia si janja janja zile nataka tu niondoke. Ulifanya mtihani? Nikakubali. Sasa kichwani navaa kofia. Sasa ule muda nataka niingie ndani nikachange nani, sababu mimi shooting niliendaga na uniform. Ule muda nataka sasa niingie ndani nikachange clothes. Nikajisahau nikatoka bila nani, bila mzura. Ulitumika mtihani kweli na mablichi? Sijafanya mtihani. Hiyo ilinipa changamoto kubwa, kudanganya wazazi. Yeah.
Bwana, kutokea kwenye changamoto hizo mpaka muda huu, mambo ya kusuka, mambo ya kuweka nywele ndefu ndefu, sasa hivi mzee asumbui.
Sasa hivi ashajua mimi star.
Yes.
Superstar, mambo ya kawaida.
Okay.
Yeah.
Bwana, leo tumekubamba location, unaandaa new video ya wewe na Malkia. Vipi, ni kitu gani cha utofauti umetuletea? I mean, kuna tofauti gani ambao umekuja nao kwenye wimbo wako?
Unajua kwanza mimi nikikutana na mkali natakiwa nyimbo iwe kali. Zuu ni mkali, mimi ni mkali. Kwa hiyo nyimbo ni sound, bembe sound. Nafikiri ni chupa kali right now.
Na vipi, ni wimbo aina gani au ni ujumbe gani unataka kuwafikishia wanajamii kutokana na wimbo wako ambao unakwenda kutoa hivi soon?
Ujumbe tu wa kae red kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kizuri sasa hivi wapo red, maana sasa hivi ni mimi tu. Nafanya kazi sana, mimi nimo. Kwa hiyo Mashabiki wawe tayari kupokea chuma banga. Hii inatoka hapa mpaka mwezi wa 12. Hii inashikilia miezi sijui mitatu kama minne. Hii ni chupa la moto.
Lakini kuna watu wanajiandaa pia. Haupati shida yoyote au tabu yoyote kukutana na challenge za mabanga mengine ambayo yanakuja?
Unajua mimi banga zao zote mimi najua fulani atapita tu hapa. Fulani akitoa ataingia hapa. Sasa mimi sitabiriki she. Mimi ni mbaya sana. Right.
Bwana wewe haupati shida yoyote, labda asema ili banga nikiliachia fulani ana mpango wake kuachia banga siku fulani, haikutetemeshi, haikuogopeshi?
Yaani hainipi taabu kiufupi na hainipi mawazo. Maana kila mtu ana watu wake. Sasa hivi mimi sasa tuende kwenye level zangu mimi natesa sana. Watu wao wapo tayari kusikia nyimbo yangu. Ila mimi watu wangu wanasubiri tu ya kwangu. Hatari.
Hatari. Bwana, tusiteme hizo cheche, tuje na hii hapa. Bwana Janja Nestor ni msanii pekee ambaye yeye ndo hajaoa tu Kirui na hajawahi kuongea kitu chochote kwenye interview kuhusiana na kuoa. Vipi kwa upande wako, tegemee lini? Maana zawadi zimeshaanza kuozeana ndani ndugu yangu.
Zawadi zenu acha kwanza zioze. Na kama bado zipo, kama ni hela tumieni. Ikifikia kipindi unajua mwanaume kuoa ni lazima, sio ombi. Tutaoa ila bado havijaingia kichwani. Unajua mimi ni mtu ambaye tafuta hela. Unajua kuoa inatakiwa kwanza uoe ushajipanga. Mimi sasa hivi bado mambo ya
Lakini mtoto wa mamko anaiona hii interview.
mtoto wa mamkwe aone tu na ajue. Hata yeye akiniacha mimi nitapata mwingine superstar sasa mimi.
Acha.
Ai.
Janja ananichezea.
Na kukuchezea hata naona nichezea. Tunachezeana.
Inaonekana ndugu yangu una stress na mapenzi liwalo na liwe.
Hayo hainipi taabu, mimi inanipa taabu ngoma haijaenda. Watu hawanifuatilii. Ndio inanipa taabu, ila mambo ya mapenzi wewe ukiniacha niache.
Ina maana Janja Nestor wewe ulinganishi, yani mziki kwako ni kila kitu, huwezi kulinganisha mziki na mwanamke wako.
Unajua muziki ndio kinanipatia hela, ndio kitu kinanipatia hela. Na mwanamke anataka hela. Kwa hiyo nikidharau kile kitu cha kunipa hela ni mzingatie sana wa kike. Ataniacha sababu mwenyewe anataka hela. Kwa hiyo natakiwa tupende sana muziki. Right now.
Bwana, back days ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa haufanyi challenge nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, okay? But nowadays umekuwa ukifanya hivyo. Vipi, ni kitu gani kilichoku attract wewe kutoka kwenye mazingira ya kuachia wimbo na kuchill down, kusikiliza upepo unaendaje na kuja kuwa mtu sasa wa kufanya challenge nyingi sana?
Unajua sisi ni watu ambao tunaji update siku baada ya siku. Before ni tofauti na sasa. Before mimi sikuwa na simu kubwa. Sasa hivi nikitaka tu hata sasa hivi nafanya challenge mimi. Right now na bado tu challenge tutazifanya nyingi sana. Ni mojawapo ya kujituma na bidii. Sasa hivi na bidii kubwa sana tofauti na before. Mimi kadri miaka inavyokwenda na bidii inaenda inaongezeka. Naelewa kakangu. Right now.
Okay. Bwana, kutokana na unapoelekea muda huu, nadhani ni msanii yupi anayekwenda kupa challenge kutokana na upepo wako? Maana sasa hivi una upepo mbaya sana, watu wanaelewa. Na lakini pia kutokana na muziki wako unaofanya every day, vipi, ni msanii gani ambaye unaona huyu hapa anaenda kuifinya nyota yangu kwenye muziki wa nyumbani?
Unajua mambo ya kufinyana hiyo hapana. Lakini tutoe wakubwa, unajua kuna heshima inatakiwa wapatie, mfano kina Blaza Nyago, kina Diki, kina Obio, kina Folo, kina Roki. Haya inatakiwa tutuache. Hawa ambao sisi tupo nao hao tutatesana. Maana mimi nawaamini na najua wanajua, lakini kwa kipindi hiki kwao ni kipindi kigumu. Maana mimi ni mbaya sana nikipewa nafasi. Mimi sijezi nafasi. Cha kuambia tu tupambane. Mimi simwachi mtu nyuma au mimi nijipeleke kipaumbele, hamna, tupambane. Sisi wote inatakiwa mwezi wa 10 au mwezi wa 11 tuwe na level sisi upcoming. Wasanii wa Nyarugusu, ndio wanabeba Nyarugusu, wawe sisi tu. Basi.
Bwana, tumeanza story ni muda mrefu kidogo, lakini maongezi yako yanaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unajali sana muziki wa nyumbani, haujijali peke yako. Kila swali ninapoliuliza kwako kibinafsi unalijibu kama kundi, na maana hauwaachi wasanii wenzako nyuma. Hii imekaaje? Ni upendo wa namna gani unataka kuonesha wasanii wenzako?
Unajua cha kwanza sisi inatakiwa tupendane. Na cha pili tupambane. Na cha tatu unajua sisi ni kama kundi. Yaani tukifanyia muziki sehemu moja sisi ni kama kundi. Maana hata mimi niwe trend kushinda wote. Ila ningine Kenya msanii wa wapi huyo? Nikauliza Kenya wapi wa Nyarugusu. Huyu wa Nyarugusu, hiyo ilishakuwa kundi. Hawa ni wasanii wa Nyarugusu, sio msanii wa Nyarugusu.
Kwa hiyo mimi sijibezi sana na generation ambazo zishatupita. Mimi najibezi na generation zetu. Nataka si tunajua, si tuna nguvu. Si ni watu tukiamua tunafanya kwenda tunaibeba Nyarugusu. Na ndio maana generation yetu inatakiwa tupambane sana. Banga banga, chuma chuma. Hata challenge sisi kwa sisi. Fulani fulani, fulani na tukipanda collab sisi generation yetu ni wabaya sana. Tupatie collab ujionee.
Okay.
Ndio jina letu sasa hiyo ya pili.
Collab.
Tupatie collab ujionee. Sisi ni wabaya sana bro.
Okay.
Hatari.
Bwana, hivi unaamini kweli Bembe to the World haina ubaguzi wowote?
Bembe to the World haina ubaguzi. Every now.
Lakini alitema cheche zake Gatuso Wanyenga kupitia baadhi ya interview zake kusema kwamba Bembe to the World ina ubaguzi. Hii kwako ina sound vipi?
Unajua kila mtu na matafsiri yake, na huyo ni Gatuso. Amesema ina ubaguzi, ila Janja akasema ina ubaguzi. Ni wewe sasa utamkubali yeye Gatuso au utanikubali mimi? Basi.
Bwana, neno lolote labda ulitamani kuambia wana familia ya Alobo Vibes TV pia na mashabiki wa Janja Nestor ambalo sikukuuliza?
Umeuliza vyote na nashukuru sana kwa muda wako. Na mashabiki wa Alobo Vibe mimi nawapenda. Mimi sijawa na mashabiki, mimi na watu ambao wanapenda tu kazi zangu. Tusiwe mbali na akaunti yetu, na yule ambaye yupo mbali basi asogee, asubscribe, alike, share. Mimi nawapenda sana, tuzidi kufuatilia kazi. Nimeahidi mwaka huu ni mwaka wa kazi. Si hatufanyi muziki sababu ya mataji nini na nini, tunafanya muziki ili tuwaburudishe. Very soon tutakwenda kuachia chupa la moto, banga, jiwe. Ile ni tikiti, yani ikipasuka ni maji, kambi nzima mafuriko. Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.